Akishinda mashabiki wa Yanga wanifuate nyumbani Buza, wanipige mpaka waniue.
Rudia tena hiyo kauli.
Yanga akishinda mechi ya leo, na kuhakikishia tena mashabiki wa Yanga waje Buza, barabara ya Mwinyi, waniulizie wa mama JR.
Ndio.
Wanipige mpaka waniue mechi ya leo akishinda.
Bana, bado tupo katika uwanja wa Taifa na tuko na shabiki wa Simba, ana mengi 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 ya kuzungumza juu ya mchezo wa leo ambao wanacheza dhidi ya De Agosto, lakini kama unavyomtazama kuanzia juu mpaka chini amekaa kiasili kabisa, lakini uasili huu bana una mengi sana ambayo sitomfahamu. Hapa tunataka kujua kupitia mambo vipi?
Fresh.
Kwema kabisa.
Kama kawaida.
Inaonekana wewe ni shabiki wa Simba kindaki ndaki.
Mimi mshabiki wa Simba tena alialia, sio kindakindaki.
Kuna watu hapo nyumbani sasa hivi wanatamani kujua tunazungumza na nani?
Unazungumza na wamama JR.
Wa mama JR.
Yeah.
Sawa. Hiki tuanzie na hapa. Hiki nini bwana?
Hii ni pembe.
Hii ni pembe.
Eh.
Kwa niaba ya nini hii pembe leo?
Hii ni pembe kwa niaba ya maki mizimu yote ndio ipo humo.
Ndio.
Wakiingia tu wale Diagosto nikaoneshea tu hivi. Nne tunawafunga Diagosto leo wanalala.
Kwa hivyo leo wachezaji wanaweza wasiingie uwanjani lakini mkapata ushindi wa kutumia ile pembe.
Yaani hata mchezaji akifika pale golini akipiga hata amesinzia hivi.
Ndio.
Goli.
Aya.
Eh.
Nataka kitu kimoja nifahamu kutoka kwako. Hii nayo ina ishara gani?
Ah, hii si unajua ndio ilizi.
Kwa hivyo mashabiki wa Simba mtaka mtuaminishe kwamba klabu ya Simba bila mambo haya ushindi mnaopata kwa kubahatisha sana?
Ani hamna, labda tu ni utamaduni wetu ambao tuviwekea, lakini hamna. Maki mpira siku hizi unataka kushinda, mpira ni quality tu basi.
Sasa tuzungumzie hapa hapa kwenye hivi vitu viwili. Mchezo wa leo ndio unafanya nyinyi muingie katika hatua ya makundi, si ndio?
Yeah.
Mchezo wenu uliopita mmeshinda goli 3-1.
Yeah.
Unazungumzaje performance ya wachezaji ambao walicheza katika mchezo ule wa ugenini?
Wanacheza vizuri tu, hamna ubaya wowote, sema tu kule mbele kwa watarekebisha makosa kabla siku siku zinazidi kwenda na zidi wanazidi kucheza, wanazidi kuzoeana.
Unaonaje mchezo wa leo? Simba watashinda goli ngapi?
Bado nakwambia tena Simba anashinda goli 4.
Goli 4.
Yeah.
Kwa sababu hizo goli 4 tupu au goli 4 hizo inakuwaje?
4 tupu.
4 tupu bila.
4 tupu kabisa, bila.
Sawa, sasa tuzungumzie. Hichi kikapu kuna nini ndani?
Kikapu kuna mazagazaga tu mengine ambayo hata wewe usiki kuangalia. Ukiangalia ukifunua hivi.
Ndio.
Unapofuka macho.
Sawa. Wenzenu wanacheza saa 3 leo dhidi ya timu ya Al Hilal. Nadhani mchezo huo unaufahamu.
Timu gani wanacheza saa 3?
Wenzenu wanacheza, majirani zenu.
Wakina nani?
Young African.
Yanga?
Eh.
Da. Yaani umenichosha kweli mtaja klabu ya Yanga. Sikufiche umenichosha.
Kwa nini?
Katika maisha yangu mimi klabu ya Yanga sijui kama kuna Yanga.
Wewe hujui kama kuna klabu inaitwa Yanga?
Sijui.
Ah, matusi bwana.
Mimi naijua Azam.
Basi Mayele unamjua Mayele?
Mayele?
Mm.
Ah. Mayele kusema kweli bado sijamjua. Kwani Mayele timu gani? Anacheza timu gani?
Sijajua bwana kuuliza shabiki wa Simba. Mayele unamjua umjui? Kuna mchezo ambao Simba walicheza na Yanga lakini matokeo yalitoka kwa 2-1. Kuna mchezaji alishinda anaitwa Mayele, unamfahamu mfahamu?
Naomba usinikumbushe machungu, mimi naangalia timu yangu ya leo hapo inacheza na Diagosto. Iwale mimi nahakikisha kabisa Yanga kule lazima wakafe.
Ndio.
Yanga Yanga naifahamu tu kutoka ndio hivyo hivyo.
Kwa hivyo Yanga unaifahamu? Wenzenu walitoka 1-1 katika uwanja wa Taifa. Leo wanaenda kucheza kule katika nchi ya Sudan dhidi ya Al Hilal. Wewe unawaambia nini Yanga mashabiki wao?
Waarabu unajua, Waarabu fitina nyingi na Yanga kule akishinda, akishinda mashabiki wa Yanga wanifuate nyumbani Buza, wanipige mpaka waniue.
Rudia tena hiyo kauli.
Yanga akishinda mechi ya leo, na kuhakikishia tena mashabiki wa Yanga waje Buza, barabara ya Mwinyi, waniulizie wa mama JR.
Ndio.
Wanipige mpaka waniue mechi ya leo akishinda wale.
Kwa hivyo wewe una uhakika gani kama Yanga hawatoshinda? Kushinda wanaweza kushinda lakini kuingia wanaweza wasiingie, vitu viwili tofauti hivyo.
Yanga kushinda hawashindi na hatua makundi yenyewe hawaingii.
Ndio. Sawa, tuzungumzie sasa. Leo hii mnapata nafasi, mnaweza mkafanya vizuri mkaenda hatua makundi. Nini mtazamo wako katika michuano hii? Mnaweza kufika kweli robo finali au mkaendelea hapo hapo makundi kwa robo finali, nusu finali msingie? Mtazamo wako?
Kwa mimi nilivyosema kwa nusu finali kwa kocha Juma Mgunda.
Ndio.
Lazima tuingie. Na mimi najua Mo Dewji yule.
Ndio.
Mo kama Mo. Najua Juma Mgunda kamtega yule.
Ndio.
Kama angalia mechi ya kwanza, kama angalia mechi ya pili. Leo akishinda Juma Mgunda anakabidhiwa ile timu.
Akishinda mechi ya leo anakabidhiwa,
anapewa kabisa mkataba mwaka mmoja, nimeona kwenye dude langu hapo.
Sawa, tumzungumzie Moses Phiri, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonyesha uwezo mkubwa sana hasa katika hii michezo kadhaa ambayo amecheza. Kila mchezo akiingia anatengeneza comeback nzuri, anashinda magoli ambayo ya uwezo kabisa. Unamzungumziaje mchezaji huyu?
Moses Phiri kwanza ni mchezaji ambaye yuko bora.
Ndio.
Kacheza mechi nahisi kama 5 za ligi na magoli 4.
Ndio.
Yuko vizuri sana Moses Phiri. Na mimi Moses Phiri nasema kitu kimoja. Laiti ningekuwa na dada, wallahi ningempa amuoe.
Ndio.
Yaani angemua Moses Phiri aishi hapa hapa Bongo. Ni mchezaji ni mzuri sana.
Kwa kiwango ambacho anakionyesha mashabiki wa Simba tayari mshakubaliana naye kwamba ni mchezaji wa kimataifa.
Wewe unavyoangalia unamchukuliaje Moses Phiri?
Ah, ndio maana kuuliza.
Moses Phiri mchezaji ni mzuri.
Ndio.
Ya, mchezaji mzuri sana Moses Phiri.
Ndio.
Kupata chance ya kwanza, hakuna amekuacha. Hiyo basi ujue bahati mbaya kama Israeli anakuja kutembelea kuja kutoa roho.
Ndio.
Akamwambia kumbe usiku wake kumbe sio leo.
Sawa, neno moja kwa mashabiki ambao sasa hivi wanakutazama kwamba wewe ni shabiki wa Simba lia lia. Nini unawaambia katika mchezo wenu ambao mnaenda kucheza dhidi ya De Agosto, lakini pia maandalizi yenu kama mkipata nafasi ya kushinda na kuingia katika hatua ya makundi?
Ah, kwanza leo sisi mashabiki wa Simba wote naomba kitu kimoja, tuungane tukashangilie Simba yetu. Ehe. Najua leo lazima sisi tupate matokeo kivyovyote vile. Hata tukifunga goli moja. Nani atakapata matokeo kama sio Simba atakuwa ameingia hatua makundi. Leo hatua makundi sisi tunaingia na ile bilioni ile pointi kadhaa leo tunailamba. Yanga na miaka 24 hajaingia hatua makundi. Umri wa mtu huo.
Sawa sawa sawa. E bana, mimi nataka watu wakufahamu tena, lakini pia vile vile toa wasifu hii kwa mara ya mwisho ili mradi watu waelewe kwamba hapa tuko na shabiki wa Simba lia lia.
Mimi ni mshabiki wa Simba lia lia garagaza yani.
Ndio.
Naitwa Wamama JR.
Ndio.
Wa Mama JR ndio jina langu.
Sasa waonyeshe ile aina yenu ya kuwaroga watu baada ya kuingia uwanjani pale, matokeo yashapatikana. Kitu gani mnachokuwa mnawafanyia wale De Agosto wakachanganyikiwa?
Kwanza wale tukiona yani namsubiria kwanza, ukiona unapita unaingia pale uwanjani. Lazima tupige ile.
Hebu onyeshe vizuri bwana, onyeshe vizuri watu wajaona.
Tunapiga kidogo ifanye kama nyanga ile.
Ndio. Eh bwana, nilikuwa na shabiki wa Simba lia lia ameonyesha kitu ambacho kitakwenda kujionyesha katika mchezo wao dhidi ya De Agosto, na ni mengi sana tutaenda kuyaona, lakini pia vile vile mimi nafurahia kwamba mnaonyesha ushabiki ambao wa hali ya juu, lakini si tushaambiwa uzalendo kwanza. Hivi kwa nini nyinyi hamuombei mazuri Yanga?
Kwani Yanga kuna siku kasha sisi mazuri?
Inawezekana wanasema
hakuna chochote. Hata siku moja Yanga haja kumwombea Simba mambo mazuri.
Ndio, ndio.
Yanga anamwombea Simba mambo machafu. Hata sisi mashabiki wa Simba lazima tujifunze leo ngumu. Akifika Yanga akicheza nyumbani, tutamshabikia kila upande 50 kwa 50. Akifungwa ndo mazima tutamshabikia mpinzani.
Okay, sawa. Mimi nashukuru kwa muda wako. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Tulikuwa na moja ya shabiki wa Simba Lialia akizungumza kile ambacho yeye anakiona kuelekea katika mchezo huu, lakini pia vile vile amejinadi na kuonyesha staili yake za kucheza dhidi pale watapokuwa wamefunga timu ya De Agosto. Huu ni muda wako, subscribe kwenye YouTube channel yetu, tuwe pamoja katika kila story ambayo hapa inakuwa inajitokeza kuhusu michezo, lakini pia vile vile hata burudani. Chao. Kwanza hivi kwa nini nyinyi hamuombei mazuri Yanga?
Kwani Yanga kuna siku kasha sisi mazuri?
Inawezekana wanasema
hakuna chochote. Hata siku moja Yanga haja kumwombea Simba mambo mazuri.
Ndio, ndio.
Yanga anamwombea Simba mambo machafu. Hata sisi mashabiki wa Simba lazima tujifunze leo ngumu. Akifika Yanga akicheza nyumbani, tutamshabikia kila upande 50 kwa 50. Akifungwa ndo mazima tutamshabikia mpinzani.
Okay, sawa. Mimi nashukuru kwa muda wako. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Tulikuwa na moja ya shabiki wa Simba Lialia akizungumza kile ambacho yeye anakiona kuelekea katika mchezo huu, lakini pia vile vile amejinadi na kuonyesha staili yake za kucheza dhidi pale watapokuwa wameifunga timu ya De Agosto. Huu ni muda wako, subscribe kwenye YouTube channel yetu, tuwe pamoja katika kila story ambayo hapa inakuwa inajitokeza kuhusu michezo, lakini pia vile vile hata burudani. Chao.